Ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Twende verse 2. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Usiwe mwepesi wa kunena mbele za Mungu, kwa sababu kwa maneno hayo utahukumiwa au kwa maneno hayo utahesabiwa haki. Kwa hivyo jihadhari unapozungumza. Mstari wa 3 unasema nini? Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya wapumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Nilisema sitahubiri hapa leo, lakini nataka tu usome hiyo mistari.
Sorry, Baba.
Ukiendelea na mstari mpaka wa 5, kuna kitu hapa nataka uangalie ambacho kinahusiana na yale ambayo nimesema. Mstari wa 5 unasema nini? Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Ni afadhali usitoe ahadi kwa nyumba ya Mungu, afadhali unyamaze kuliko kuiweka na usiondoe. Utaendelea kusoma haya mengine polepole, mengine ni makali sana, kwa sababu Mungu anasema mambo makali sana hapa. So mimi naomba Mungu atusaidie sana. Wakati unasimama kanisani unasema ya kwamba nitafanya jambo, amini Mungu ya kwamba unaweza kufanya, kwa sababu ni wewe unaweza kusababisha Mungu akupe kile ambacho unakitaka. Nilienda mahali mtu mmoja akasema ya kwamba Mkristo anatakiwa akikuahidi iwe ni kama amekupa tayari, kwa sababu akikuahidi ni kama cash, ni kama amekupa kile ambacho amekuahidi, kwa sababu yeye ni lazima atatenda. Kama ni ahadi, lazima Mungu atampa akupe. Tuliahidi hapa tunataka hiyo mixer, na sio ati mtu alikuja kutulazimisha, wenyewe tulikubali, lakini imekuwa mzigo sana sisi kulipa hizo pesa zenye tulisema tutatoa. Wangapi wanaamini Mungu hakuwapa pesa tangu wakati huo mpaka leo? Mimi siamini. Kama sijatoa si kwa sababu Mungu hakulipa, lakini kwa sababu sikuchukua hiyo kama ni jambo la kwanza. Mungu atusaidie tufanye jambo hilo na itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo Morris, umepata ngapi kufikia saa hii?
26.
26 kati ya 80 na ngapi?
80.
Kati ya 80 amepata 26 peke yake. Kwa hivyo hiyo ingine yote bado. Kwa hivyo mnampa leo. Na unajua sasa hatutaongea kuhusu hiyo pesa tena. Sababu sasa tutakuwa tunafanya mchezo ambao si mzuri, hatutaongea kuhusu hiyo. Kwa hivyo wewe peana hizo pesa, na kama hutapeana tumeacha, hatutakuuliza tena. Hatutakuuliza tena. Otherwise Mungu akubariki sana kwa wakati huu. Nitamruhusu ndugu yetu Ananda atakuja baada ya mimi kusema, itakuwa vizuri. Kwa hivyo wakati wa matangazo huwa ni very boring sana kanisani, hata watu wengi hawapendi. Hata mimi sipendi, hata ukiona mimi natoa matangazo sipendi, lakini inakuwa ni lazima kwa sababu nimekuwa kwa makanisa yale ambayo watu wamekomaa kiroho. You don't need to talk. You just project kile kitakachotakikana na watu wanafanya. Nimekuwa kwa makanisa ambayo watu hawazungumzi matangazo, wanayaweka tu kwenye ukuta na wakiyaonyesha hivyo, basi kila kitu inafanyika tu. Naomba tufike mahali hapo siku moja ambapo tutakuwa tunawajibika kwa ajili ya kazi ya Bwana na itakuwa vizuri. So nimeacha matangazo. Nilikuahidi ya kwamba nitamaliza ujumbe huu ambao nilizungumzia wiki iliyopita.
Ujumbe haukuangi kiroho sana, haukuangi wa amen mingi, lakini bado ni Biblia. Haukuangi wa kusisimuka sana mambo ya kutoa. Nilisema juma lililopita ya kwamba Mungu amezungumzia sana sana mambo ya utoaji hata kuliko mambo kuhusu mbingu, kuhusu utakatifu, kuhusu shetani au kuhusu Yesu. Mungu ndiye ametajwa katika Biblia zaidi ya kitu kingine chochote. Na namba mbili ni kuhusu mapesa na mapato. Na hiyo ndio watu hawapendangi kwa sababu inaguzaga roho zao. Mtu na mali hawaachani, wanashikananga kwa roho. Lakini nataka niseme hivi ya kwamba Mungu amefundisha mambo mengi sana kuhusu ukarimu, kuhusu utoaji, kwa sababu hiyo ndio tabia yake na hiyo ndio asili yake. Juma lililopita nikasema ya kwamba ukiangalia Mungu hauwezi kumtenganisha na utoaji. Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake. Mungu akaweza kutoa uhai, pumzi, akampa mtu. Mungu akatengeneza bustani akampa mtu. Wapendwa, hata mimi leo na wewe tukiamka asubuhi, hakuna chochote ambacho tuko nacho ambacho hatukupewa. Uhai tumepewa, hali ya anga tulionayo leo tumepewa. Na Mungu angetaka na sisi pia tu form that culture ya kuwa wakarimu na kuwa watu ambao wanaotoa. Na nikakwambia ya kwamba kuna mistari mingi mingi sana katika Biblia ambayo inatufundisha mambo ya utoaji. Na nikasema kuna maeneo 4 ambayo ni ya muhimu sana ambayo tunahitaji kuwa tunatoa. Kuna eneo la kwanza la kulipa fungu la kumi. Kuna eneo la pili ambalo ni kutoa sadaka. Kuna eneo la tatu ambalo ni kutoa malimbuko au first fruits. Na kuna sehemu ya nne ambayo ni ya kuwapa watu vitu wahitaji, watu mbalimbali. So mpango wa Mungu ni kwamba sisi tuwe tunapeana vitu kutoka kwetu. Kwa nini? Ni kwa sababu hiyo ni tabia ya Mungu na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Chochote ambacho mimi nilicho nacho nimepewa ili niwe wa faida kwa mtu mwingine. Nikasema hata vipawa na karama za rohoni si kwa sababu ya mtu binafsi, lakini kwa ajili ya wenzetu, kwa ajili ya kanisa. So wakati Mungu anakupa chochote, hata position in government, position in county government, position in your local area, Mungu anakupa hiyo nafasi si kwa sababu yako, lakini kwa sababu ya watu, kwa sababu ya kuwafaidi watu. Nikazungumza mambo hayo jana, nikakupa mistari mingi kwamba tunahitaji kutoa kwa sababu chochote tulicho nacho ni mali ya nani? Ya Mungu. Sisi ni watendakazi. Sisi ni wale, sio tu watendakazi, sisi ni mawakili, wale ambao tunasimamia mali ya nani? Ya Mungu. Na Mungu angetaka tukaweza kutumia rasilimali ambazo Mungu ametupa kama vile apendavyo. Tutumie kwa mahitaji yetu na pia tuwafanikishe wengine wanaohitaji. Maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35 unasema, katika kila kitu nilichofanya niliwaonyesha kwamba Mungu ni mkarimu na ukarimu ni jambo linalofaa.
Tunastahili kuwasaidia wanyonge, tukitambua ya kwamba neno la Mungu linatuambia ni bora kutoa kuliko kupokea. Hayo ni maneno ya mtumishi wa Mungu akifundisha kanisa ya kwamba neno la Mungu linasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Amebarikiwa mtu atoae kuliko yule anayepokea. Kwa nini? Ni kwa sababu anayetoa ni yule amepokea tayari. So mimi nimebarikiwa wakati ninapotoa kwa sababu tayari nimepewa. Ninakuwa bora kuliko ambaye anapokea sasa kwa sababu tayari mimi nishapokea. So mchana wa leo nilisema nitaendeleza nimalize shughuli hii kwa kutaja ya kwamba, kwa kuonyesha ya kwamba kwa nini Biblia inatuhimiza tutoe kile ambacho tuko nacho. Mungu anataka tuwe obedient, tuwe waaminifu, tuwe wenye kutii kile ambacho ametuambia. Mungu hana haja na kutunyang'anya chochote ambacho tuko nacho. Mungu angetaka kuona uaminifu wetu, Mungu angetaka kuona utiifu wetu tunapofanya vile ambavyo amesema. Mungu ametuambia ya kwamba tuwape watu vitu. Luka sura ya 6 mstari wa 38 unasema wapeni watu vitu nanyi mtafanya nini? Nanyi mtapewa. Kipimo mnachopimia watu wengine ndicho nanyi pia mtatumia. So mpango wa Mungu ni kwamba ili tupate lazima tujifunze kupeana, kwa sababu kupata kunatokana na kupeana. Haleluya! Kwa mambo ya Mungu huo ni ujinga ukianza kufikiria kibinadamu, lakini Biblia inasema ya kwamba the way to receive is to give. Kwa nini? Kwa sababu wanaotoa ndio hupokea. Nataka kusema ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba kila kitu ambacho tulicho nacho ni mali ya nani? Ya Bwana, na Bwana ametupa tukaweze kuwa stewards, tukaweze kuwa wale watunzaji wa mali ya Mungu. Kwa nini Mungu akupe wewe na asimpe huyo mtu mwingine? Kwa nini mtu mwingine awe navyo vingi na mtu mwingine asiwe navyo? Je, Mungu ana mapendeleo? Kwa nini wewe uko na kitu ambacho jirani yako hana? Je, ni kwa sababu wewe ni mwerevu kuliko yule? Ni kwa sababu wewe you are special or what? Mungu angetaka wewe na mimi tuwe agents, tuwe mawakala wa kupeleka kile ambacho kimepungua kwa watu wengine ili wamtukuze Bwana. Niambie, kama kila mtu angekuwa na kitu, tungeshukuru Mungu namna gani? Kama kila mtu angekuwa na kila kitu, tungeshukuru Mungu namna gani? Mungu amesababisha watu wengine wakose ili wewe upate, na unapowapa wanashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekutumia wewe kuwafikia. So God works in his own ways. Anafanya kazi kwa njia zake tofauti. Katika kitabu cha Petero wa kwanza sura ya 4, 1st Peter chapter 4 verse 10, Mungu angetaka tutoe. Sababu ya sisi kutoa ni kwamba Mungu angetaka tutoe na tutumie karama zetu au vipawa vyetu kuwahudumia watu wengine. Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema na neema wa neema mbalimbali za Mungu. Mungu ametupa neema mbalimbali. Wewe si kama mimi na yule si kama wewe. Kile wewe unacho wengine hawana. Kwa nini Mungu amekupa wewe? Ni kwa sababu Mungu anataka wewe ukaweze kutumia kile ambacho umepewa, neema ile Mungu amekupa ukaitumie, na unaambiwa nini? Kwa Kwamba uwe faida kwa watu wengine. Wapendwa, wakati ambapo hauna kitu na uende kwa mpendwa mwenzako akupe kitu, huwa unasikia namna gani? Kama wewe ni Mkristo, unaanza kusema Mungu bariki mtu huyu, bariki mtu huyu, hata kama si mcha Mungu, lakini anapoona wewe umempa kitu atakumbuka Mungu aliyekupa akuongezee. Haleluya! Umewahi kusikia watu wakikuambia hiyo? Asante sana, Mungu akuongezee mahali ulitoa, urudi upate. Wangapi wanasikianga maneno kama hayo? Je, hao watu wanakuanga ni wahubiri ambao wanakuambia wanasomanga Biblia? Hapana. Mungu ametengeneza hali ambayo iko mbele zako, mtu akawa mhitaji, wewe ukakutana na hitaji lake, naye huyo mtu akamtukuza Mungu. Na anapoomba usidhani ni bure. Anapoomba, hiyo ndiyo njia Mungu anatumia. Kama utaendelea kuwa mkarimu, hakuna siku utakosa. Unakumbuka fundisho la mwanamke Mshunami ambaye aliambiwa na nabii ya kwamba nipe kitu nikule, nipe mkate. Mama akasema yenye niko nayo ni yangu na mtoto yangu. Mtumishi wa Mungu akasema sawa, ni yako na mtoto wako. Na mwanamke akamwambia, natafuta kuni niende nitengeneze mkate na mtoto wangu tule, na tukisha kula hii sasa tutakufa. Mtu wa Mungu akasema ni sawa, enda tengeneza vile ambavyo umesema, lakini kipande ya kwanza ya mkate uniletee mimi. Huyo mtu hakumwambia ati wewe kufa na watoto wako nipe chakula vile watu wengine wanafundisha. Hapana, alimwambia enda tengenezea mtoto wako vile umesema, lakini kipande ya kwanza unipe mimi. Huyo mama kwa kutii neno la nabii, Biblia inasema akatoa, akapeana. Hakusema ati mimi kwanza nikule ndio nikuletee iliyobaki. Akasema vile umesema, mimi nitakupa mkate wa kipande cha kwanza, chapati ya kwanza. Hiyo si ndio tunajuanga sisi, chapati ya kwanza nitakupea. Alipompa chapati ya kwanza, mtu wa Mungu nafikiri alimuuliza chapati ingine ya pili, na mama alipoenda akaona bado unga iko na bado chapati anatengeneza, na akatengeneza. Biblia inasema aliendelea kutengeneza mpaka njaa ikaisha katika nchi hiyo, kwa sababu kila siku alikuwa anapata chapati, unga wa chapati, hata kama si magunia, lakini alikuwa akienda kutengeneza chapati ya mtoto wake anaipata. Wapendwa, Mungu kile anachotaka si kwamba uwe nayo mingi ndio uanze kuwapa watu wengine au uanze kutoa. Mungu anataka uwe mwaminifu kutoa hiyo ndogo ambayo uko nayo ili azidishe, ili afungue milango ya wewe kupata. Lakini kawaida ya sisi wanadamu ni kwamba unazuia hii kidogo, unazuia hii kidogo, unasema hii haitoki kwa sababu hainitoshi. Mama huyu alikuwa anajua akikula mkate atakufa, na kwa kweli kama angeikula bila msaada wa Mungu ilikuwa ni ya wakati huo mmoja na angekufa siku zinazofuata. Lakini kwa sababu ya kukuwa mkarimu akapeana, Mungu akatenda muujiza wa yeye kupokea. Daudi akasema ya kwamba nilikuwa mtoto nikawa kijana na sasa mimi mzee, sijaona mwenye haki wa Mungu amefanya nini? Ameachwa. Hata kijijini kwenu ni nani ambaye ameona mama mkarimu anayewapa watoto wa jirani, anayewapa watu wengine chakula, yeye akikosa chakula? Mimi sijaona kwetu, pengine kwenu. Tupeleke hata huko sisi tuone kwa mara ya kwanza. Wapendwa, ukweli ni kwamba hata watu ambao wasiokuwa wacha Mungu, lakini wakipractice Neno la Mungu linafanya kazi. Nilikuwa na mama mmoja jirani yetu ambaye kila wakati wamama wa hiyo area, unajua wamama wanakuanga very busy, wakati mwingine hata wanasahau kufanya nini, kwenda kusaga unga. Kwa hivyo wakati anaenda kupiga chakula chake anakuta ya kwamba unga imeisha ama amemwaga ndani maji yamezidi unga, kwa hivyo imeanza kuwa uji. Nilikuwa nikiona nikiwa mdogo ya kwamba wamama, hata mama yangu, walikuwa na hakika ya kwamba wakienda kwa mama fulani watapata unga. Mimi ni first born kwetu, kwa hivyo nilitumwanga mara nyingi na bakuli, kimbia kwa mama nani akupee unga kwa hii bakuli tuweze kufanya nini? Tuweze kupikia chakula, kwa sababu unga umezidi maji, maji yamezidi unga, maji yamezidi unga, sasa tunahitaji unga extra. Nakumbuka nikiwa mdogo tulikuwa tunakutania, kuna karibu mara mbili hivi ambapo nilikutana pia na mtoto ya nyumba ingine hapo, amekuja in the same house kwa same agenda kuomba, na huyo mama akawa hasikii shida yoyote. Nilikuwa nikiona mama yangu akisema tukienda kusaga unga wa kwanza ni kujaza ile bakuli irudishwe kwa ile mama, kwa sababu alitupa yeye lazima apate. Nikajifunza ya kwamba neno la Mungu linasema ukweli. Hakuna mtu mkarimu ambaye atakuwa amepungukiwa, kwa sababu Mungu atacommand. Haleluya! Mungu atacommand watu wampe. Why do we give? Tunapeana ili kwamba tuwahudumie watu wengine. Hao watu ambao unaona wanakuja kwako wakiwa na mahitaji, wapendwa, ni kwa sababu Mungu amekupa. Unafukuzaka mtoto wa jirani aende kwao ndio upeane mtoto wako chakula. Si ati kwamba hakuna chakula, ni roho mbaya uko nayo. Na by the way, unafukuza mtoto wa jirani alafu mtoto wako anakataa kukula. Sasa imekusaidia nini? Oh, baby. Oh. Wanaita mama, sijui mama, sijui nani. Unakombelezea kwa mtoto chakula hakakuli. Ama saa ile mnakimbizana hivi, kanakanyaga ndani inamwagika. Sasa unaona hakuna chochote wewe umefanya. Na kama ungeruhusu watoto hao wakule, nilikuwa nikiona kwa nyumba ya huyo mama ambaye anazungumzia, tulikuwa tukitoka shuleni tunapikia hapo. Na mama hata angekuwa na chakula kingi, lakini anatoa yenye iko, tunagawana gawana hivi. Nyinyi hamjaishi maisha yenye sisi tuliishi. Tuliishi kijijini ambapo hii maneno nazungumza hata wengine mjui. Ukitoka unatoka shule hata bila kunawa, chochote yenye umepata mnagawania hapo. Namaliza. Na kila wakati huyo mama alikuwa amebarikiwa, kwa sababu hakuna siku ungeenda huko ukose chochote chakula, na hakuna siku angesema sina. Kila wakati angetoa kitu, ya kwamba Mungu angetaka tukutane na mahitaji ya wale watu ambao wako karibu na sisi. Usifanye Mungu atume malaika kwa sababu ya chakula cha jirani hapo mahali ulipo. Usifanye Mungu atume malaika kwa sababu ya mtoto wa jirani ambaye anatembea uchi bila nguo, na wewe uko nazo. Umengojea mjukuu na mtoto yako ako class 8. Unangoja siku ile atakuwa mkubwa apate mtoto uvalishe hiyo nguo. Nakwambia siku ile mtoto wako atazaliwa, ataangalia hiyo nguo aseme hii ni kiraka ya aina gani? Hii ni vitu vya aina gani? Ni vitu vya watu waliokuwa wanaishi msituni au ni aina gani? Kwa sababu itakuwa out of fashion kabisa, kitu ingine. Naomba Mungu atusaidie tukaweze kukutana na mahitaji ya watu sasa.
Corinthians chapter 4 verse 21. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21 unasema, tuwaendee watu kwa upendo and with a gentle spirit. Na mnataka vipi? Nije kwenu na fimbo au nije katika upendo na roho ya upole? Wewe unataka mtu akuje kwako na fimbo? Unataka mtu akuletee fimbo? Ungetaka mtu aje kwako kwa upole na kwa roho ya nini? Ya upendo. Na utoaji wa pendo ni njia ya kuonyesha upendo. Ni nani ambaye ukimpa kitu anakunjanga uso? Hata kama ni mgonjwa utaanza kusikia ana smile. Mimi nimewahi kuona, hata juzi nilitembelea mgonjwa amekaa amehuzunika kwa sababu anaumwa. Amekaa amehuzunika, lakini nilipotoa bahasha hivi nikaona anaangalia na nikaona uso imebadilika, kwa sababu gift inayeyusha moyo wa mtu, inaleta furaha. So wapendwa, tukaendea watu, tuwaendee kwa roho safi, kwa roho ya kuwapenda, na upendo ni kupeana. Sio hata pesa peke yake, unapeana roho ya unyenyekevu, roho ya upole. Unaenda kwa mtu unapeana kile ambacho amepungukiwa nacho. Kuna watu hawahitaji pesa, kuna watu wanahitaji tu kupendwa. Niseme ya kwamba pia katika kitabu cha Ayubu 41 mstari wa 11, Biblia inasema ya kwamba watu walikusanyika kwa ndugu huyo, na vile walivyokusanyika, mnajua Ayubu vile aliishi maisha ambayo alikuwa na matatizo ya hapa, na watu walikuwa wanamwendea. Mstari wa 11, Ayubu 41 mstari wa 11 unasema hivi: ni nani aliyetangulia kunipa hata mnilipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Huyu ni Mungu anauliza watu maswali. Watu walimwendea ndugu yetu wakimwangalianga tu, lakini kuna maneno ambayo huyu mtu wa Mungu alifunuliwa na Mungu akawaambia watu ya kwamba ni nani? Mungu anauliza, ni nani ambaye mimi amewahi kunipa kitu ili nimlipe? So unapopeana kwa Mungu si kwa sababu unamlipa Mungu deni, kwa sababu Mungu wewe tunaweza kusema ni Mungu hana deni lako. Kwa hivyo wewe haudai Mungu, haujamkopesha Mungu chochote. Tumesema kile chochote ulicho nacho ni mali ya Mungu. Kwa hivyo wewe huwezi kuwa unamdai Mungu. Kwa maneno mengine ni kwamba tunapopeana tunarudisha kile ambacho ni cha Mungu tunapopeana kwa Mungu. Na tunapowapa watu tunatumia kile Mungu ametupa kumletea Mungu utukufu. Timotheo wa kwanza sura ya 6, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Wapendwa, ninajua ni vigumu kusema mambo haya kwa sababu hata sitarajii amen saa hii, lakini wacha nimalize. Wakorintho Timotheo wa kwanza sura ya 6 ina maneno haya, mstari wa 17, maandiko yanasema, Timotheo wa kwanza mstari wa Ya 6 mstari wa 17. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. So kile ambacho Mungu amekupa si cha kujivuna, si cha kujivunia. Lakini kwa nini Mungu amekupa? Amekupa ili utumie kile ambacho umepewa kwa furaha. Na unaweza kutumia kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya watu ambao walio karibu na wewe. So Mungu anapozungumzia utoaji hasemi tu kwamba ulete kanisani. Anasema uwape watu, hata wale ambao si Wakristo, hata wale ambao ni maskini. Utajiri wetu si wa kujivunia, utajiri wetu ni wa kutumika. Nimesema ya kwamba tuna maeneo ambayo lazima tukaweza kutoa, nayo ni fungu la kumi. Fungu la kumi, wapendwa, ni nini? Fungu la kumi ni sehemu ya kumi, asilimia 10 ya mapato yetu ambayo tunayopata. Biblia inasema hiyo ni mali ya nani? Ya Mungu. Unaweza kuona hayo katika kitabu cha Leviticus, ni mambo ya nini? Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30. Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Hiyo ni neno la Mungu ya kwamba ile inaitwa zaka. Zaka ndiyo inaitwa 10%. Hiyo unaambiwa ya kwamba iwe ni ya wanyama, iwe ni ya mbegu, iwe ni ya matunda, iwe ni ya biashara ya pesa, yote ni mali ya nani? Ya Mungu, 10%. Kama vile serikali inataka VAT, kama vile serikali inataka tax. Mungu amesema ya kwamba hiyo ni mali yako. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8, Malaki sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inauliza swali, je, mwanadamu anaweza kumuibia Mungu zaka? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia. Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. So watu unapokosa kutoa zaka ambayo ndio fungu la kumi, umeiba. Nani ni mwizi hapa? Mimi sitaki kuwa mwizi. Wewe ni mwizi? Saa hii hata mtu akikuita mwizi ungependa? Hiyo si jina ambalo watu wangetaka. Lakini unaambiwa usipotoa zaka wewe ni mwizi. Unapokosa kutoa dhabihu ambayo ni sadaka, kuna vitu viwili watu huwa wanahepa. Mtu anakuja, hata mimi wanaona hapa kwa kikapu unabeba bahasha yako ni fungu la kumi na unakuja bila sadaka, bado ni wizi. Hata kama umetoa hiyo ingine bado ni wizi, kwa sababu fungu la kumi umerudisha ya Mungu na yako iko wapi? Unataka Mungu ati asione, ama unafikiri Mungu ni kipofu? Unaweza changanya yeye na sadaka, na unaweza changanya yeye na bahasha aone ni kama umeweka sadaka. Hapana. Sadaka ni ya kumwambia Mungu asante kwa ile ambayo imebaki, lakini nimekurudishia yako, lakini asante kwa sababu ya ile umenibakishia 90% umenipa na kurudishia sadaka. So Unapokosa kufanya hivi, Biblia inasema ya kwamba unamuibia Mungu. Ukiangalia mambo ya zaka hayakuanza na sheria ya Musa, yalikuweko hata kabla. Kwenye kitabu kile cha Deuteronomy au Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22, Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22, Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika mavuno yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Sasa unaona, unapovuna usikose ya mavuno yako. Mambo haya wapendwa, ni mambo Biblia imesema, lakini Wakristo kwa sababu mambo ya pesa nilisema ni mambo ya utoaji ni mambo ya moyo, na ndio Yesu alizungumzia sana, kwa sababu mara nyingi tunadhamini vitu ambavyo tuko navyo zaidi ya neno la Mungu. Kwa hivyo unakataa makusudi kutii neno la Mungu kwa sababu hivi vitu uko navyo ni vya muhimu. Unajua kitu kukutoka ni ngumu sana wakati umepokea. Mhubiri mmoja, askofu wetu ambaye aliyelala, alikuwa anasema ameishi akihubiri, lakini amegundua watu wako na kipawa cha kupokea. Kila mtu ako na kipawa cha nguvu sana cha kupokea, ako gifted kwa kupokea, lakini kipawa ya kutoa wengi hawana. Mungu atusaidie, hata kama tuko na vipawa, hata kama ni vipawa tuchukue yote mbili, ya kupokea na kutoa. Mungu wa mbinguni atusaidie wapendwa, kwa sababu mambo haya yametusumbua sana. Naweza kutaja mambo mengi hapa. Proverbs chapter 3 verse 9 inazungumzia kuhusu tumheshimu Bwana na mali yako. Lazima tujifunze kumheshimu Bwana. Biblia inasema tusimuibie Mungu. Wengi wanasema ya kwamba fungu la kumi ni mambo ya nini? Ni mambo ya Agano la Kale. Lakini mambo haya yako katika hata Agano Jipya. Mathayo 5 mstari wa 17. Mathayo 5 mstari wa 17, Yesu akasema, mimi sikuja kuharibu Torati, lakini nimekuja kuikamilisha. So huwezi kusema ya kwamba Mungu kile amezungumzia katika Agano la Kale alikuja kuharibu katika Agano Jipya. Msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Torati au manabii, lakini sikuja kutangua bali kutimiza. Pia ukiangalia katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 21, Matthew 6:21. Mathayo 6 mstari wa 21 unasema, waangalieni, okay, ndio hiyo. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Mahali hazina yako itakapokuwa ndio moyo wako utafanya nini? Utakuwa. Wangapi wangetaka mioyo yao iwe mbinguni? Mimi ningetaka yangu ikuwe huko mbinguni. Na wewe hazina yako iko wapi? Hiyo hazina itakuwa karibu na moyo wako au itakuwa nje? Wengi wetu hazina yetu inabaki hapa duniani. Kwa sababu hata leo nikianguka hapa, kila kitu yenye iko nayo nitaacha tu hapa. Juzi nimeenda mahali mtu akawa ananiuliza, sasa nguo ya huyu jamaa ambaye ameenda nitapeleka wapi? Akawa ananiuliza mahali anaweza peleka hizi nguo, kwa sababu mtu aliacha nguo zake zote akaenda, na ni nyingi. So everything ambayo tuko nayo wapendwa, mostly itabaki hapo. Hauwezi safirisha nguo zako uende nazo mbinguni. Hata pesa hauwezi safirisha uende uweke mbinguni.
Lakini Biblia inasema mahali roho yako itakapokuwa inatakiwa pia nini? Hazina yako iwe hapo. So kama roho yangu inaenda mbinguni, inatakiwa pia hazina yangu iwe wapi? Mbinguni. Na hazina yangu itaenda mbinguni namna gani? Wakati ninajifunza kutii neno la Mungu na kutenda kile Mungu amesema. Nikilipa fungu la kumi kanisani, hiyo pesa zitatumikia watu wengi katika kanisa na katika eneo mbalimbali. Kwa hivyo matendo ambayo yatakuwa yamefanywa na hizo pesa itaandikwa kwa jina langu, kwa sababu matendo ndiyo yanaandikwa mbinguni, si pesa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Revelation, Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13, Biblia inasema ati Yohana akaona watakatifu wakiwa wamefufuliwa na wakiwa wanasimama mbele za Bwana, na chenye aliona, ati aliona matendo yao ikiandamana na wao katika ufalme wa Mungu. Aliona matendo yao, hakuona pesa, hakuona ng'ombe, hakuona shamba, aliona matendo yao. Matendo yao yalitoka wapi? Ni yale ambayo walitenda hapa chini. So unaweza kuwa unaguza mioyo ya watu kwa kuleta sadaka zako kanisani. Ukileta sadaka yako kanisani, tukinunua vifaa kama hivi ambavyo vinaonekana vinasabu watu wengi hapa, na wewe inawekwa rekodi ya kwamba ulitoa na ukahudumia watu. Bwana asifiwe. Unaweza kutoa, tunapeleka pesa zingine ambazo umetoa hapa katika umisheni, zinaenda mpaka sehemu ya North Eastern. Mtu anapopewa mtoto wake njaa na kumwokoa na njaa, wewe matendo hayo yanaandikwa kwako kwa sababu ulitoa. Bwana asifiwe. Wakati ambapo kuna watu ambao wamekosa kwenda shule, kile ambacho umetoa hapa, kuna pesa huwa tunatoa kwa ajili ya kusaidia watoto mayatima. Mtoto huyo akisoma na aweze kufaulu, wewe ndiye umemsomesha kwa sababu ulitoa. Matendo ya aina hiyo ndiyo ambayo yatakuwa katika ufalme wa Mungu. So jiwekee hazina mahali ambapo ungetaka moyo wako uwe kwa kuwa mkarimu. Haleluya. Mwambie mwenzako, pastor hana ubaya na wewe. Kile anachotaka ni kwamba tutende mapenzi ya Bwana. Unajua unaweza kusema leo ametukalia mambo ya pesa. Hapana. Nataka tu ujue ukweli, ili ukweli wa Mungu ufanye nini? Ukuweke huru. Na sisemi ati unipe pesa. Haleluya. Sisemi ati kwamba mimi sasa nina mashida unipe pesa. Hapana. Najaribu kukufundisha yale ambayo pia mimi nimejifundisha. Kwa sababu sikwambie wewe ufanye, hata mimi ningetaka kubarikiwa, kwa hivyo hata na mimi pia nafanya. Haleluya. Tulisoma asubuhi ya kwamba watu wa Mungu waliambiwa walipe fungu la kumi. Hiyo ni Numbers, Hesabu 18 mstari wa 21. Nataka kumaliza sasa. Hesabu 18 mstari wa 21. Hesabu 18 mstari wa 21, umepata hiyo? Hesabu ni Numbers. Okay. Alikuwa ameruka ameenda kwingine, tunamngojea. Alright, Hesabu 18 mstari wa 21 unasema hivi: na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Kwa hivyo Walawi wale ambao wanatumikia hekalu, fungu la kumi ni urithi wao. Watu ambao wanafanya kazi katika kanisa, Wanatakiwa wapate mapato yao katika kanisa, kwa sababu kanisa si mali ya mtu. Hawa ni watoto tu, kwa hivyo msishangae. Ni watoto wetu hapa, tena si wa nje, ni hao wa kwetu, wako kwa shughuli zao za ibada. So eti zaka zinaletwa katika kanisa kwa sababu watendakazi na wahuduma wa kanisa wanahitaji hizo pesa kutumika. Asubuhi niliambia wapendwa ya kwamba tunahitaji kununua vitu vya maana kwa hii kanisa. Tunahitaji vifaa. Tunahitaji kubadilisha hata vitu ambavyo vilivyo katika hekalu, katika kanisa hili kuonekana maridadi. Umeenda makanisa mengine unakuta ya maridadi sana. Haifanyiki bure, inafanyika kwa sababu ya pesa. Na hizo ni pesa gani? Ni pesa fungu la kumi na sadaka inayotolewa kanisani. Mungu amesema hiyo imepewa huduma ya kanisani. Nikaambia watu wapendwa, unaona hata kama mixer ambayo tumekuwa tukizungumzia hapa shilingi 80,000, kama wapendwa nyinyi nyote mnalipanga fungu la kumi, 80,000 ni nini? Tutatoa tu siku moja kwa mapato ambayo mmeleta na tunalipa. Juzi tumekuwa Nairobi, kanisa letu moja la ICC, mapato yao ya kila mwezi 11 million every month, every month 11 million. Sasa watazungumzia kuhusu kitu kama hii ambayo tunaimba hapa 80,000. They give. Bwana asifiwe. Wanabadilisha umeme, umekuja saa hizi kwa kuchelewa. Kwa hivyo usishangae. Unajua vitu vidogo vidogo hivi lazima nikuambie kwa sababu itaharibu akili yako na uanze kushangaa ni nini inatendeka kwa hii dunia. Ni vitu tu vidogo vidogo kama hivi. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanabadilisha tu umeme kutoka kwa generator. Sasa niseme hivi wapendwa, ukiona vitu vinang'aa vimefanya nini? Vimeundwa. Ninaona Wakristo wengine wanakimbia, hata niliwahi kusikia wengine walikimbia hapa, hii kanisa inakaa tu kienyeji, inakaa tu kienyeji, naenda kwa kanisa ya maana. Unaenda kwa ya wenyewe, we bure, we bure. Unaenda kwa yako, wengine wameunda. Inatakana wewe uunde yako. Bwana asifiwe. Ukiona, nimewaambia mara nyingi, ukiona kitu hii inakusinya, inakusinya, tupa nje, leta ile ya maana. Kwa sababu sisi tumekuja hapa ili turembeshe kanisa letu kwa kutoa. Hiyo Deuteronomy Hesabu Numbers inazungumzia hata sisi wahubiri. Tena utanena kwa Walawi ambao ni watumishi wa Bwana na kuambia, hapa mtakapoitoa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo iwe zaka katika hiyo zaka. Bwana asifiwe. Unasikia ya kwamba Bwana amesema ya kwamba wahuduma Walawi wanapokuwa wamepokea zaka kutoka kwa watu wa Mungu, na wao pia wajue ya kwamba Bwana anataka watoe na wao zaka. So ninapozungumza mtu asiseme ati pastor anataka pesa. Hii maneno ni yangu hata na yangu nami pia. I have to pay my tithe. Na mara nyingi huenda haujaona fungu langu la kumi na bahasha yangu hapa, kwa sababu mimi silipi fungu la kumi hapa kwa hii kanisa, nalipa fungu la kumi mbele. Wale ambao wameenda kwa district level wanasikianga fungu langu la kumi likitajwa. Wale wameenda kwa mkutano wa taifa juzi wamesikia alulu mimi fungu langu la kumi likitajwa. So I don't just say things ambazo mimi siamini. Na sadaka tu mnaonanga nikisimama na kutoa, ama mnaonanga Macho juu nikisema mimi ni pastor. I believe in giving kwa sababu ninajua ya kwamba utoaji si kwa sababu ya mtu fulani, ni kwa sababu ya mimi mtoaji pia. Ningetaka Mungu anipe. Na nimeambianga watu wengine msinionee wivu Mungu akinipa, kwa sababu nitakuwa ninapewa kwa kuwa Mungu amenipa. Halo. Anza kutengeneza baraka zako wewe mwenyewe. Haupei mtu kitu, unamtumikia Mungu kwa kumpa, kwa kutoa kitu. Unapompa mtu maskini, si kwamba unamuhonga, unampa kwa sababu Mungu amekupa wewe uwe mtumishi wa Mungu kwa hiyo kazi. Unapotoa kwa kanisa, unatoa kwa ajili ya kanisa. Nikasema ya kwamba wapendwa, kama washirika wa hili kanisa wangekuwa wanalipa fungu la kumi vile Mungu amewabariki nyinyi, hatungekuwa tuna vitu rejareja hapa ambavyo tunatumia hapa, tungekuwa tumeunda. Halo. Angalia mtu kama amekasirika, umwambie hapana, haiko ya kukasirika, ni kuambiana tu kweli. Ni kuambiana tu kweli. Mungu abariki maisha yetu. Wacha niachie hapo, sababu hata nikiendelea na ya kwanza umeanza kusahau, haitakuwa vizuri. Tuachie hapo. Kile ninajaribu kuzungumza wapendwa, ninasikia Mungu akinihimiza ya kwamba tunahitaji kujitolea katika masuala ya utoaji kuliko vile ambavyo tumewahi kuwa. Hatupeani kwa Mungu kwa sababu Mungu anahitaji pesa, lakini tunapeana kwa Mungu ili kwamba tuwe agents, tuwe mawakili wema wa mali ya Mungu ambayo ametupa. Tunapeana ili tumuheshimu Mungu na hiyo mali yetu, na tunapeana kwa watu, tunapeana kwa kanisa, tunapeana kwa huduma ya Mungu, kwa sababu ukimpa Mungu, ukimpa kanisa, unapeana Mungu, kwa sababu kanisa ni mali ya Mungu. Ukiwapa watu majirani huko, Mungu pia anafurahia, kwa sababu Mungu anatukuzwa kwa kile unafanya huko. Mungu wetu atusaidie tuwe na roho ya ukarimu. 2 Corinthians chapter 9 verse 7, Biblia inasema ya kwamba Mungu anapenda wakarimu. Anapenda wale wanaofanya si kwa kulazimishwa wala kuhuzunishwa. Mstari unasema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, moyo wa hiari. Wapendwa, hatukushurutishi. Kama roho yako haipendi, hakuna haja, hakuna haja utoe sadaka hata kwa sababu ati watu wamesema, haitakufaidi, haitakusaidia. Bwana hupenda watu wanaotoa kwa moyo mkunjufu, moyo wa hiari. Wanatoa kwa sababu wanapenda Mungu, wanatoa kwa sababu wanaheshimu Mungu na mali zao, wanatoa kwa sababu wanataka Mungu awape. Wanakuwa good stewards, wanakuwa wa mawakili wema wa mali ya Mungu. Wagalatia sura ya 6 mstari wa mwisho, sura ya 6 mstari wa 7. Huo ndio mstari nataka kutaja wa mwisho. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 unasema nini? Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Don't be deceived. Usidanganywe na mtu. Kila mtu apandacho ndicho atafanya nini? Atavuna. Ati ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Ukipanda kwa njia ya hila wewe utavuna hiyo. Ukipanda ubaya utavuna ubaya. Ukipanda wema utavuna wema. Kila apandacho mtu atavuna.
Tuombe mchana wa leo, Mungu atupe roho ya ukarimu, roho ya kupenda kupeana, ili kwamba katika hiyo Bwana ajitukuze katika maisha yetu. Haleluya Yesu. Mzungumzie Bwana